Kwanza umekuwa na siku chache sana toka siku ya Simba Day na Yanga Day, na wala haukuwa na kelele nyingi, lakini mpaka jana hakuna tickets, shughuli imeisha, ambapo inakuonyesha kwamba huu ni mchezo mkubwa sana na unapewa hadhi ambayo unaistahili, sio tu na viongozi, lakini hata na wapenzi wa soka kwa nchi yetu.
Mheshimiwa, Simba wameonekana kujenga timu yao, Yanga wakiimarisha tu ujenzi wa timu kwa Simba, umeonaje kwenye mchezo wa leo?
Umenishangaza, nilikuwa sikutegemea mchezo wa aina hii kwa namna ambavyo nilikuwa nimeiona Simba na ni kwamba ndio inasajili sasa hivi, nilitegemea kitu kingine kabisa, lakini wamekuja wamecheza vizuri sana, na kusema kweli unaona kabisa Yanga kwa sababu ni timu ambayo imekamilika kwa miaka kadhaa hii na imeshinda kwa sababu ya ule uzoefu wake kwamba bana, sisi tumeshashibana vya kutosha, tunaweza kupitisha mpira kwenye njia zake na tukapata ushindi. Lakini kila mtu alicheza kwa nidhamu kubwa na mwelekeo ni mzuri kwa Simba pia.
Kwa namna mchezo ulivyokuwa, Yanga wamestahili kushinda.
Yanga walikuwa wanastahili kushinda.
Timu hizi zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na katika sajili zao pia wamelenga eneo hilo. Bila shaka hizi timu namna ambavyo umeziona zinaweza kwenda kushindana huko.
Yes. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nasema kila siku, tunataka kutengeneza timu sio za kwenda kushiriki, ni timu za kwenda kushindana. Sasa kwa aina ya mchezo niliouona leo, Simba walikuwa wanajipima usajili wao kama umekaa vizuri, na Yanga hali kadhalika wanazidi kutuonyesha kwamba kikosi chao kimeendelea kuimarika. Kwa hiyo nina hakika kwenye mashindano ambayo yanazihusu timu hizi ya Afrika watakwenda kuonyesha ushindani mkubwa.
Fainali Azam Yanga, Benjamin Mkapa hapa.
Yes.
Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri na wa kuvutia pia.
Sana sana sana, guaranteed. Lakini mara ya mwisho hapa mchezo wa Yanga na Azam unakumbuka matokeo yake. Na watu wapenda mpira tulikuja uwanjani tukiwa na matokeo yetu mfukoni siku ile, lakini hayakuwa vile. Azam ni timu nzuri na hasa inapohitaji ushindi kwenye mechi kubwa ya aina hii, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo nategemea tutakuwa na mchezo mzuri sana wa finali.
Kumbe ubaya ubwege. Simba wamechanganyana, hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza Tunacheza na Yanga bwana, sisi ndo machampioni.
Na nani?
Tukutane fainali, hakuna wa kutuzuia. Waue, waue, waandishi we,
Waandishi we. Mlikuwa mnasema kila siku hapa mnakuja kuchambua chambua tactically, physically, sijui nini. Mwisho wa siku huyo Kitale mlikuwa mnamzungumzia Kitale bana, acha Kitale bana. Kitale.
SGR.
Umesema si mlikuwa mnasema hapa kuna Debora sijui yule mhudumu, maana yule naye mhudumu wa mfungua vibia tu yule. Yule Debora mfungua bia tu yule. Yaani yule ukienda unamkuta tu Debora. Shehe
anazunguka anapiga pasi nyuma.
Sikilize nikupe hii sasa. Katika siku bora leo kwao man of the match ni referee. Wanapaswa kwenda kusali na kumshukuru, na kama ikiwezekana wamuhamisha anapokaa kule Mbagala Mbande sijui.
Ndani
Shehe, kama ile VAR waliokuwa wanasema VAR ipo, ingetenda haki leo hapa VAR ingefanya kazi leo, angeondoka na goli 8. Yaani ile tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya wakulima lazima tungewalima, kwa sababu Ki Stefano magician kaingia kambani, no offside, clear goal. Nendeni mkarudie kwa wachambuzi wenu, sisi tumeangalia live hapa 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 Benjamin Mkapa. Hatuhitaji hata sijui video assistance referee wala hatuhitaji nini. Sisi tumeona Azizi kaingia kambani chuma. Tumeona Pacome Zouzoua chuma. Tumeona Azizi penalti kanyimwa Kama sio risasi kupangwa kwenye mchezo huu, yani angeletwa yule refa halali yule aliyopewa tuzo
chuma. mpaka anaitwa Arajiga. Arajiga. Kwanza Godi.
tena.
Sikilize kwanza.
Godi.
Mnajua mnatuchanganya. Tumetoka upande wa pili kule.
Wapi?
Wakina pasi milioni wakina wanalia sana na refa. Hapo na nyie na refa.
Kweli Aya Mungu aya mkundi nyama polini.
Vuruga.
Haya ngoja. Wanalia na refa wameingia wametumbukiza mpira gani kimya?
Kipi walichofanya?
Ile goli ni offside, lakini sasa hawajui alozidi nani.
Leo ya kwetu
ndio
letu sisi.
Wanasema offside hapa wajua Shehe.
Kuna wanaosema kazi. Kuna wengine wanasema kazi.
Shehe.
Kwa Yanga hii hata Engineer Hersi kazidi.
Shehe. Kwanza zile kauli zenu za kusema dabi haina mwenyewe futeni.
Tuondoe.
Kabisa. Haiwezekani dabi kila tukija hapa sisi tunapiga tu 5 8 4 1 1 2.
Tukija tunagonga, kila tukija tunagonga. Zile kauli za kusema dabi haina mwenyewe, sifuteni. Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Eleweni kuanzia leo kwenye nchi hiyo dabi si hatuioni, si dabi kwenye bara la Afrika, labda tupambane na Mamelodi na National Ahli.
Yanga. Yanga.
Basi.
Ndio dabi tunazozisubiria. Hawa kuku, hawa bata mzinga, hawa Msimbazi waendelee kuuza sidiria pale na naniliu na vichupi chupi pale.
Lakini kule wanaonekana wanatoka na raha, wamefurahi, wanasema kikosi chao
Hawana shughuli.
Wana duka la sanda hao.
kiko vizuri.
Kama sasa shehe pale ndo amekamia mechi, sisi tumecheza kwenye tempa ya kawaida.
Kimejengwa ndani ya wiki ngapi hizi? Wewe.
Yaani pale ndo amekamia yani. Sisi tumefanya mazoezi tu, yani tunagusa tunaachia tunagusa. Shekhe, ikifika time ya kwamba mwalimu anahitaji kuanza kuingiza mifumo, yule Fadu si Padu, nani anaitwa?
Fadlu Davids.
Nini?
Bedi, nikukumbushe kitu. Game inaendelea kipindi cha kwanza pale. Unaambiwa ndo wamepiga piga pasi 4 5. Kaja kwa Yanga eti inukeni mashabiki.
Shangilieni, wanashangilia.
Nikaambia wewe Gamondi hajakuna kipawa, unajua wewe unanyanyua
Football ya kweli iko hivi. Na hii wapelekeni hao wachambuzi ambao hawajui boli. Huyu mwalimu bado hajaingiza falsafa wa madunduka huyo. Falsafa ambayo sisi tunasema hapa tunacheza na timu yenye falsafa. Leo wamekamia mechi, wamekuja kwamba ndo wamesajiliwa ndo wapya, kila mtu anahitaji kibarua. Ndo hapo yani wamebebeshana mwenye, yani kama mtu anabeba kilo 100, anabeba hata kilo 300. Lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida kabisa. Si tunajua kabisa yani tutafika kwamba level sio kila mechi unahitaji ubebe kilo 500 wakati huo uwezo wako kubeba kilo 200. Itafika tunataka tuone kilo 200 zako na mwalimu tuone mifumo yake. Hiyo ni raundi ya kwenye ligi. Ye. Hapo ndo atakapoingia kwenye mfumo. Tabulele la tabulele la.
Mara
Subirieni mtaziona hizo. Haziko mbali.
Singida, mara umeenda Mbeya, mara Mwanza, mara huku Kigoma.
Yaani bado unaona hizi treni za umeme hizi? Hizi treni si kutoka hapa Dar es Salaam nenda Dodoma, wataziona chungu hizo.
Na nini huyo ni Joshua Mutale.
Mutale yupi Kitale?
Hizi
Hiyo treni ya umeme?
Kitale.
Mutale.
muda wa kuanza kubalance kuona vipaji, talent, si kuona uwezo wa mwalimu utafika. Leo wamejikaza, wamebeba viroba na refarika wasaidia, waseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hiki tulichowapa leo wataondoka nacho, watakikumbuka miaka 100.
Kwa hicho kinachowafanya wanafurahia kwamba timu yao inajengeka na iko sawa sawa?
Shekhe, hakuna, wasijidanganye. Hilo nakwambia mimi. Na kama watashindwa kuambiwa na wachambuzi wao wanaowadanganya, waendelee kudanganyana kwa sababu si wanapenyezewa. Wakishapenyezewa wanaenda kuwapamba. Lakini ukweli wa mpira pale bado falsafa hakuna. Falsafa ya Gamondi sile pale, gusa chia gusa unase.
Sasa
Wewe uone ni goli ile?
Kweli.
Ile goli. Pasi zimepigwa pasi 8994 mpaka linaingia goli.
ile ya Dube sijui inakuswaje?
Pasi 8994.
Mpaka inapatikana goli.
Nani kagusa?
Tari sana.
Ile moja ile.
Uliza nani kagusa?
Ile moja ile Dube ile.
Aya, mfalume.
Shehe, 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 shehe.
Mfalume.
Dube naye ajifanya kazoea sana.
Shehe, shehe, tulia, usiwe na wasiwasi bado.
Bado.
Linapikwa jambo bado. Ndio maana nakwambia bado.
Dube amefanya kama kazoea kana ile goli
Anakula vizuri yule
Shehe,
lile.
mahala pazuri.
tulia. Hata hawa leo wasiende kulala, warudie kuangalia Yanga tena kwa sababu wao wametusoma sana. Sisi hatujapata muda wa kuwasoma.
Saa 5 angalie marudio.
Wakuwasoma.
Shehe, wao wametusoma sana, wanaijua Yanga.
Walikuwa wanacheza huko nje
Na
Wao wamejificha ficha, sisi tulikuwa tucheze hatuwajui.
Kaka.
Shehe, wacheze tuwaone na tuwajue, tutambuane.
mjuane.
Wataona hatimaye wameonekana.
Wewe hivi unanielewa ninapokuambia hivyo?
Nazungumza vizuri kabisa.